Nani ameona hiyo video? Unajua bado huyo msichana hajapatikana kwenye yako. Huyo msichana mwenye alitorokeshwa. Na guys, haki siku hizi wacheni kutoroka. Wacheni, mnataka tuwapigie magoti, tuambie mwache kutoroka. You want us to kneel down for you guys, mwache kutoroka. You know at some point eri utesekee kwa Mwarabu. Nowadays Wakenya wamekuwa wezi, marapist. Utaona kuna driver na that's why guys I told you before and I'll keep saying it again and again. Wacheni hata kuamini hao madriver wa Kenya. Wacheni. Either ni driver ni mwanaume ama ni mwanamke. Stop trusting Kenyans and even Ugandans. Wachana na hao watu kabisa, bure kabisa. Ikifika ni Mkenya Muganda, wachana na hao watu kabisa kabisa. Amini mtu mwingine. Unaonanga kuna hao wasichana wenye wanasemanga nilipatwa kwa barabara na Pakistani akanipeleka kwa polisi. Mnaonanga tu Mapakistani wakiwa hapa. Nilipatikana na Mnepal akanipeleka polisi, nilipatikana na Mwarabu akanipeleka polisi, nilipatikana but Mkenya, Muganda. First thing they do wanakurepia kwa gari. Huyu msichana sahi ameenda kupelekwa kwa madalala, sijui arepiwe, sijui afanywe nini. Kitu ya kwanza alirepiwa kwa gari. Imagine umelipa mtu akutorokeshe alafu anakurepu kwa gari. Sahii msichana wenyewe analetewa wanaume wanalala na yeye daily daily daily, wanamrekodi video, msichana analia, msichana video zingine analia, zingine ako confused hivyo. Imagine ulitoka Kenya ukaacha yule mtoto wako mdogo guys, ukuje Uarabuni utafutie familia yako, utafutie mtoto wako future, and then unakuja Mkenya mwenzako anakufanyia hicho kitendo, kukupea wanaume. Like you be like a Samantha, no, not only Samantha, ATM. Nawaitanga ATM. Every time mwanamke Mkenya dalala anataka, na mulaaniwe sana. Every time dalala anataka pesa anakuletea wanaume, anakutumia kama ka ATM, ana swipe, anapata pesa. Anakuletea mwanaume akufanyie all those dirty things. Na to make the matter worse guys, hawa wanaume hawatumii any protection, CD hawana. Wanaingia huyo msichana hivyo, na si mwanaume mmoja na si wawili, wanaingia huyo msichana bila hata CD, bila kafukafu, wanaingia msichana hivyo bila anything, wanamuingia hivyo. Msichana akipewa magonjwa, ulitoka tu kwa contract ukatoka ukafika huko nje vizuri, pewa magonjwa, pewa mimba, hiyo ni shida juu ya shida. Shida ya kwanza niliwaambia kuwa kemboi, mikosi ama shida ya kwanza inaanzanga the moment you stepped out of that house, ukakuwa kemboi. Hiyo ni problem number one. Number two, umekuja umepewa ugonjwa. Number three, mimba. Tulieni kwa contract. Tulieni. Najua mnasemanga watu wanapenda kuongelelea mambo haiwahusu, lakini turuhusu tuongee mambo yenye haituhusu, lakini tuwasaidie because some of us sijui akili tulipeleka wapi. I don't understand. Sielewi. Sielewi akili ziko wapi. Ai. Sai huyo msichana anajua ana regret eri. Angetulia tu kwa contract. Na ujue wenye wanashare hizo video, hawashare location ya mahali msichana hako na hawashare any information about huyo msichana. Wanaonyesha tu picha, hizo videos na picha akiwa uchi. Guys, nawaambia huyo msichana vitu anafanyiwa na wanaume. Mungu atusaidie wa Kenya. Na mkiwa huku nje, so long as mtu mshatoka outside, urafiki nyingi niliwaambia tunafanyanga Kenya. Tukitoka Kenya ni hivyo. Mimi nakuwa mchawi kwako, we unakuwa mchawi kwangu, and life goes on. Tusikuwe pretenders. That's how it works. Naona wale wa Kenya wako America, they don't stay together. Unasikianga mtu akisema nakuja utanihost. Hapana, mimi siwezi kuhost, nakaa one bedroom, lakini mtu anakaa nyumba kubwa, ni venye tu hataki anything to do with Kenyans. Personally, I don't judge them. Mi nikisikia mtu akisema siwezi, siwajudgingi cause I know tabia zetu. I know. Unasikia tu mtu akisema marafiki wa Kenya tuna meetingi once in I know. Mimi sahii niko Kuwait. You know how many Kenyans wanataka ni wa meet? Staki. Staki. Na si eti tutakaa sana, but staki. Staki.
Just that juzi nilienda kwa mall nika meet three Kenyans hivi, tukaongea hivyo, tukakuwa marafiki hivyo, but ile udeep one sinanga. Saudi Arabia natembeanga, sipendi kumeet watu pia, na if nishai kumeet Saudi Arabia, cause kuna wenye nishai meet, maybe tushai meet kwa park ama kwa mall. Mimi sipendi urafiki, sipendi. Na hivyo ndo life mtu anafaa kuishi. Marafiki tulitengeneza Kenya wakatukanyangia slippers. You people mnasahauingi haraka, kwani mnakuwa amukumbuki venye marafiki wamewakanyangia slippers Kenya? Ulikuwa unajaribu kustep mbele, rafiki yako anakanyanga slippers, unarudi nyuma. Mara umekanyanga mbele tu unajaribu kuoleka, rafiki yako anakuja anaingililia boma yako. Ama mnadhani ile mambo ya kuingililia kuharibu ndoa za watu, hiyo haikukuwa uchawi? Ilikuwa uchawi. The moment mumetoka outside Kenya, ndo sasa inakuanga hiyo uchawi anakuanga ni kama amegraduate, inakuwa more worse. Guys, wachaneni na marafiki, wachaneni nayo. Na niliwaambia instead of kuweka marafiki, jiweke peke yako ndo uweze kuthink. Okay, think twice. Confuse watu kwa media. Confuse hata kuja media unisaidie kupiga mdomo. Hata mimi si nimepiga mdomo for long. If you have nothing to do, kuja kwa media, kuja tusaidiane kupiga midomo. But kwa akili yako kuwa una focus, kuwa unajua chenye unataka, kuwa unajua, even don't share your goals with anyone. Ati unaanza kuambia mkadama mwenzako ati narudi Kenya nikafungue biashara, na yeye mwenyewe hajafungua na hana pesa ya kufungua. Nini kinakufanya ufikirie that mtu mwenye hajafungua hiyo kazi atafurahia ukienda kufungua yako? Nani? Nani? Hebu guys tukue serious, wachana na marafiki. Na tuombee huyo msichana sana. Ni wa Malindi, bado tunasambaza hii sura yake juu hatuwezi sambaza sura yote. Sasa utata venye anafanyiwa, mimi nakata tu kadogo, tusambaze sura yake, tuone kama atajulikana, tuone venye atakuwa rescued. Manake ako hapa amefichwa na Wakenya wengine. Niliwaambia Wakenya ni wanyama, hamsikii, hamsikii. Tunafaa tuanze kuongopana sasa. Ukiona mtu mweusi kimbia hivi, nikimbie hivi, period. Wacha tukamit Kenya, lakini huku unyama imekuwa too much and it's all because of trust. You think just because someone ni Mkenya mwenzako you can trust that person. Guys, Mungu atusaidie, but that's where we go wrong. Hapo ndo sisi ukosea. You see someone because unadhani ni Mkenya, unaanza kumwamini. Sasa huyu msichana wa Malindi ameingizwa kwa hiyo shida na Mkenya mwenzake, marafiki, toroka ukuje, kuna pesa, toroka. Kumbe walikuwa wanamuita. And guys, acheni niwaambie kuna kitu ingine wasichana hawajuangi. Hawa wanaume wako huko nje, kuna hawa watu wanafanya hawa wanawake wanafanya kazi za kuuza wasichana. Sometimes wanapatanga order. Hiyo story nitaifanya next video ndo muielewe. Wanapatanga order ya kuhitaji wasichana wageni wageni wenye hawajaguzaguzwa, na hawa wasichana wako wapi? Wako kwa contract. Wewe mwenye unakuja hapo utorokeshwe, unaenda kutumika venye unataka, kama venye huyu msichana tu anatumika. Wanaume wengi wanakutumia, wanakutumia, wanakutumia. At the end of it ni wewe ungeumia. Kuweni careful guys, tulieni kwa contract. Ambia Mungu akuweke hiyo matako yako super glue. Unaona hiyo matako yako? Ambia Mungu tu, Mungu tafadhali kuja na super glue paka kwa hii matako yangu. Nikiketi kwa hii nyumba hivi, nikijaribu kuamuka nisieze. Like akuweke super glue in a way that huwezi simama utoke kwa hiyo nyumba. Umeshikiliwa kwa ile pale kwa ile nyumba. Ndio uweze kuishi vizuri. Maanake vitu zingine it's not normal. Umetulia tu hivi kwa Mwarabu, ka akili kako kanakwambia Susan, amuka toka pale nje ukajiue. It's so sad. Na tunapea familia zetu stress. And mimi nawaambianga ukifanya vitu zingine kwa hii life, remember that kuna watoto wanakuhitaji. Even kama wewe ni don't care, wewe unaweza kuwa don't care yenye itaki kutumia akili hata kidogo. But for the sake of your family, your kids, keti chini, tumia akili yako vizuri ikusaidie. Mungu alitupea akili zitusaidie. Yako kama haikusaidii ni ya kazi gani? Jaribu kujumpstart akili yako ikusaidie. Usikubali mtu akudanganye utoroke ujiingize kwa shida. Manake ulikuja kutafutia sasa imagine familia yako ikianza kuletewa mzigo eti tutumeni pesa ndo tuachilie. Ama mjui kama madalala wanakidnappingi mtu anaanza kuitisha family pesa. Hamjaisikia mtu amekidnapiwa na madalala wanaitisha familia yao pesa ikiwa Kenya?
Acha nifike hapo mimi. Sijui watu mnataka tufanye aje ndo msikie. Mimi sijui juu tumeongea for long na bado you guys mnarudia kufanya hizi drama mingi mingi za kujiingiza kwa shida. Ni uchungu sana. Mi naambia tu huyo msichana tu Mungu ampee nguvu. Mungu achanganye hawa wanaume, awachanganye, awachanganye. Hao madalala Mungu awapelekee giza, waone giza hadi wakubali kuachilia huyo msichana aende. Maanake she is going through a lot. She is suffering. Anateseka. Thank you so much guys for watching.